Vijana wengi wa kiume hupendelea zaidi kuonekana katika muonekano mzuri na wa kuvutia, yaani swags, kuanzia chini mpaka juu, bila kusahau manukato, yaani mambo ya unyunyu. Muonekano wa mavazi ndiyo hukamata nafasi ya juu zaidi, lakini unaambiwa hata ung'ae vipi, ila kama nywele zako haziko poa, basi umeingia chaka. Kutokana na hilo sasa, Hairath Haroub kutoka KTV ametembelea saluni inayojulikana kama ni Big Strong Barbershop na kukutana na Rashid Idi Mshana, kijana mtanashati kuanzia viatu mpaka nywele, ambaye ni mjasiriamali na mmiliki wa moja kati ya barbershop kubwa sana kwa hapa Zanzibar.
Jina langu kamili ni Rashid Idi Mshana, lakini jina langu aka yangu ni Big the Strong. Saluni yangu kama ambavyo inajieleza kwamba ni Big the Strong Barbershop for Gentlemen. Though kwamba siku hizi saluni wananyoa pia wanawake na wanaume, lakini kwa kiasi kikubwa wanakuwa wananyoa sana wanaume. Na wanaume tunataka tuwaweke wawe na muonekano mzuri, uwe gentleman. Gentleman maana yake ni kwamba unaweza ukawa smart ya kichwani, ukawa smart the way unavovaa, ukawa smart katika style yako ya nywele. So you should be gentleman kwa maana hiyo kwamba ni mtu ambaye uko smart yani katika engo zote. In fact, saluni yangu nimetarget watu wote na warika zote na wa jinsia zote, lakini imekuja gentleman kama flavor ya jina lenyewe, you get kwamba jina, unajua unaweza ukaweka kitu fulani kwa ajili ya kukifanya kisaundi vizuri, lakini maana yake pia, kwa sababu sasa hivi unaweza ukawa na neno fulani lakini wewe katika ulivyoliweka likawa unalimaanishia kwa maana nyingine. Gentleman sawa, inakuja kwa wanaume, lakini mwanaume huyo ana maana gani? Mwanaume ambaye yuko smart na nini na kila kitu. So pia kwa mwanamke anaweza akaja akanyoa, mwanamke ambaye pia ni smart, anayependa kuwa na muonekano mzuri, lakini wa low cut. Kama ukiangalia katika mabango yetu unaweza ukamwona kuna Nandi pale ana low cut yake, yani ya kijanja zaidi, umeona? Kwa hiyo hii ni kuonyesha pia kwamba gentleman ina watu wanawake, na ndio maana tukamweka pia mwanamke pale Nandi yuko, kuonyesha kwamba pia wanawake wanaweza wakanyoa na wakawepo. Lakini pia watoto pia wanaruhusiwa kuja kunyoa na tumewatarget pia watoto, hususan kama katika kipindi hichi cha sikukuu unaweza ukaona watu wengi wanataka kuja kupendeza, na saluni yetu katika kipindi cha sikukuu tutakuwa tunafanya kazi masaa 24. So anytime mtu anaweza akaja akapata huduma zote zinazohusiana na saluni na kuweka muonekano wake ukawa smart kabisa. Si biashara ya saluni nimeianza si muda mrefu, lakini ni idea ambayo nilikuwa nayo kwenye kichwa na ni kitu ambacho nilikuwa ninakiwishi siku nyingi. Mimi nimekulia kijijini kwa bibi yangu na nilikuwa na watoto wa baba zangu mkubwa ambao walikuwa ni vinyozi, na nilikuwa nina enjoy muda mrefu, nilikuwa naendaga saluni pale kukaa. Kuna kipindi fulani pia nilikuwa nimejifundisha kunyoa, nikawa naweza kunyoa na nini, lakini kutokana na mambo ya shule na nini, then nikawa nimechange move. Lakini katika akili yangu nilikuwa nimeweka kwamba siku moja nahitaji kuwa na mimi na barber shop, umeona? Though nilikuwa nimeweka kwamba nitataka kuja kuwa na saluni tu fulani ambayo yani ilikuwa ni katika dream zangu kwamba nije kuwa na saluni. So kutokana kwamba nilikuwa sina kipato kikubwa cha kuweza kufungua saluni na nini, kwa hiyo ikawa idea yangu ninayo, naishi nayo, lakini nilikuwa nashindwa kuimplement. Lakini Mungu amejalia mwaka huu, ilikuwa ni mwezi wa 3. Hii saluni mimi nilikuwa nakuja kunyoa sana. Before ilikuwa sio ya kwangu. Nilikuwa nakuja sana kunyoa hapa, na kuna kinyozi mmoja ambaye yuko hapa ambaye sasa hivi yeye nimemweka ndo msimamizi wa saluni hii, anaitwa Pasco. Nilikuwa nikija hapa tunanyoa, then kipindi cha mwezi wa 3 akaniambia, bwana, jamaa mwenye saluni hapa anasafiri anaenda nje. Kwa hiyo alikuwa anataka hii saluni kuiuza. Vipi, unaweza ukaichukua? Nikasema kama vile Mungu ameniletea idea ambayo nilikuwa nayo sasa imekuja. Na imekuja vizuri kwa sababu unajua biashara kuianza from the scratch inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini nikaona sehemu hii hapa ambayo kulikuwa kuna saluni tayari, mimi ku take off itakuwa ni rahisi. So nikamwambia kweli mimi niko interested na hiyo kitu. So changamoto ikawa hela sasa ya kuweza kulipa ili kumgea jamaa yeye aondoke ili aweze kuniachia mimi saluni. Kwa hiyo nikawa najikusanya sasa kutokea mwezi wa 3, Mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 7 mwishoni ndio nikawa nimekamilisha ile hela ya kuweza kumlipa jamaa. Na jamaa nafikiri alikuwa mvumilivu. Baada ya kumuonyesha kwamba mimi niko interested, then akaniambia basi mimi nitakusubiria wewe, ukipata hela utakuja kunani. Kwa hiyo nikafanikiwa nikapata, nikaichukua, so nikaifanyia renovation kama hivyo ambavyo unaiona sasa hivi saluni na iko smart kabisa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyotokea mimi kuweza kuianza biashara ya saluni. Unajua barber shop zipo nyingi, lakini kunakuwa kuna utofauti. Unajua siku hizi hata katika biashara mbalimbali watu wanakuwa hawafuati ile biashara kama biashara. Watu wanapata the way service unavotoa katika hiyo biashara yako. Kitu ambacho tunacho sisi exceptional is a customer service. Tuna vinyozi ambao wako very smart, wanajielewa, wanaelewa kazi zao, lakini the unique thing ambayo tunayo ni kwamba kuna watu wengine hawapendi kushare vitu. Mfano mtu anaona kwamba mimi nimenyolewa mimi, alafu then though tuna sterilizer zile, tuna vitu mbalimbali vya kuweza kuzuia labda bakteria kwa ajili ya labda mtu kama ana ugonjwa wa ngozi au nini, lakini watu still wanakuwa hawaamini hivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanataka kuwa labda na home cut yake mwenyewe, mashine ya kunyolea na vitu vyake. So kwa sisi tunakuwa tuna accept ile hali na tunaweza hata pia tukamgaia kumuhifadhia vitu vyake na kuvisafisha na kuweka smart. Anapotaka kuja kufanya service zake, anakuja kufanya service zake kwa kutumia kifaa chake ambacho amekinunua yeye mwenyewe. Kwa that is the difference, kwa sababu unakuta watu wengine unaweza ukawa na mashine yako kama hiyo ukaenda nayo wakaona no, tuna mashine zetu, utatumia mashine zetu na nini. Lakini sisi tunamgaia mteja uhuru wa kuweza kuja na service yake. Tunachotaka ni kumfanya mteja awe comfortable. Yaani anapofika hapa, hii saluni ni ya mteja, sio sisi. Lakini labda changamoto ambayo mimi nimeipata ni katika kuanzisha. Kama nilivyoeleza before kwamba nilikuwa sina hela kamili ya kuweza kumlipa mwenye saluni mimi kuweza kuichukua saluni. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwangu kustruggle kuweza kuhangaika napata wapi hela. So nilifanya means zote ku make sure kwamba napata hela kwa ajili ya kupata eneo hili hapa. Lakini pia vile vile changamoto nyingine kwamba mimi ni mwajiriwa, nimeajiriwa. So siwezi kuwa full time saluni. Kwa hiyo kuna vitu vingi vingine ambavyo nilikuwa ninafanya tu directives kwamba bwana, fanyeni kitu fulani, fanyeni kitu fulani. So unakuta the way unavyotaka wewe kitu kiwe na the way ulivyomuinstruct mtu kufanya, unaweza ukakuta kinakuwa kiko tofauti. So hizo ndo changamoto ambazo naziona. Lakini pia vile vile sometimes unajua ukimwagiza mtu kitu anaweza akawa hapo hapo ndo akapata sehemu ya kupenyea. Kwa mfano labda kitu kilikuwa kinauza shilingi 1000, yeye akakuja akakwambia kinauza shilingi 2000. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ulikuwa umeplan labda kuspend labda shilingi 5000 ukaspend 10,000 kwa sababu kuna cha juu sana umeongezewa. So changamoto ni ile kutokuwepo wewe katika eneo la tukio na kutoa instruction kwa watu. Pia inakuwa ni changamoto kubwa ambayo mimi naiona, lakini we learn through mistake na nimejifunza, ni kitu ambacho nilikuwa sijafanya before, sasa hivi nimefanya. So naamini with time nitajifunza pia vitu vingine vingi, lakini so far so good. Lakini changamoto ambazo nilipata ndo kama hizo.
Naam, tunaelekea katika shamra shamra za sikukuu ya Idi na najua saluni unakuwa vijana wengi wanajaa, wateja wengi, pilika pilika nyingi. Nyinyi mmejipanga vipi kama The Big Strong?
Yeah, Big the Strong Barber Shop, yes. Tumejipanga vizuri sana na tunajua katika sehemu ambayo watu wanajua kula sikukuu, Zanzibar watu wanajua kula sikukuu. Zanzibar kunakuwa kuna sikukuu 4 mpaka 5. Kama Mungu akajalia sikukuu ikawa Jumatatu, of which tuna expect sikukuu itakuwa Jumatatu, that means kunakuwa kuna Jumatatu, kuna Jumanne, kuna Jumatano, kuna Alhamis. Lakini watu jua hawanyoi kipindi kile cha sikukuu. Watu wananyoa kabla ya sikukuu. Kama kuanzia leo ina maana watu wananyoa. Na saloni yetu hapa iko 24/7 kwamba masaa 24 vinyozi wapo kwa ajili ya kunyoa. Kuna vinyozi ambao wako mchana wanaingia kuanzia asubuhi mpaka saa 5 usiku. Kuna ambao wataingia saa 5 usiku mpaka asubuhi. So tunawaambia wateja wetu kwamba huduma zetu zitakuwepo masaa 24 katika kipindi hichi cha sikukuu. Lakini pia katika kipindi ambacho ni baada ya sikukuu pia tunakuwepo muda mrefu. Tunaanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6 usiku, of which saluni nyingi zinakuwa zinafungwa saa 1, saa 2, saa 3. Lakini sisi tutakuwepo mpaka saa 6 usiku. So tunaamini kwamba huduma zitakuwepo za kutosha, na haina maana itakapofika saa 6 za usiku tutafunga mlango. No. Kama kuna mteja yoyote ambaye atakuwa anataka service, atakuwa anakuja, tutamhudumia, hatuwezi kumwacha.
Yeah. Mimi najua wengi wanachaka la roho. Kama ulivyosikia, basi usikose kufika Big Strong Barbershop ili ukamilishe utanashati wako.